Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo ilikuwa ni siku ya kujibu maswali, kwa hiyo kadiri muda utakavyotutosha na kutupa saa, inshallah tutafanya hiyo kazi. Ama swali nilokuwa nalo hapa ni anasema bwana huyu, naomba kujua kuhusu mja mwema Khidhiri. Je, alikuwa nabii au na je, kuna ukweli wowote kwamba yu hai? Na tumesikia kuwa aliwahi kukutana na shekhe wetu Alhabibu Sheikh Muhammad Nasr. Je, kuna ukweli kuhusu hilo? Naam, bila shaka yoyote, kwa sababu Khidhiri ni muallimu aulia, ndiyo haswa mwalimu wa mawalii anayezunguka huku na kule kuwasiliana na walii wa Mwenyezi Mungu na kuwapa alicho nacho katika hikima na maarifa aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kama tujuavyo kwamba huyu bwana katika kanuni na utaratibu wa maisha yake ni mtu wa zama kabla ya Nabii Musa alayhi salam. Ndiyo muda wake, na katika harakati zilizompitia huko visa vyake ni virefu, lakini swala la kwamba yeye yu hai mpaka sasa hilo halina mushkeli katika wanachuoni, labda wale wenzetu kina Bangu Bangaiza Bangu za Banga, maana kuna watu wako hivyo wanaitwa Bangu Bangaiza Bangu za Banga, yaani anachoamka akiota usingizini anaona tayari anakwenda kuropoka au alichodanganywa na aliodanganywa. Lakini kwa watu wenye elimu yao wanaojua kufuatilia matokeo ya kihistoria tangia zamani, huyo yupo. Haikusemwa kuwa anaishi milele la, lakini ameruzukiwa maisha marefu na Mwenyezi Mungu ndo anaojua kazi yake hayo maisha marefu kumpa huyu bwana kwa ajili gani. Lakini visomo vya wanachuoni vinasema shariba min aini hayati, watu wanajua alikunywa katika mto wa uhai ambao mtu anaokunywa hafi haraka. Atakufa tu ile Mwenyezi Mungu siku atakaposema sasa inatosha basi. Lakini uhakika wa kuishi muda mrefu kuhusu huyu bwana upo, na vitabu vinavyozungumza kuhusu hili vipo, na moja ya vitabu hivyo ni kitabu katika vitabu vinavyotegemea vya hadithi At-Targhib wa Tarhib ya Sheikh Abdul Muadhim Al-Munziri. Na kinachofanya huyu bwana aseme hivyo kwa sababu huyu mtu alihudhuria mazishi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa tarehe na historia inayotolewa na wanachuoni kwenye elimu ya kumbukumbu. Alihudhuria mazishi ya Bwana Mtume. Inshallah niombeeni Mwenyezi Mungu, kama nitakuwa ninayo nafasi nitakurushieni kitabu hicho At-Targhib wa Tarhib cha bwana mkubwa Al-Munziri, na ni katika wanachuoni wakubwa hadithi wanaokubalika, ni thika, hajawahi kupingwa na mwanachuoni yoyote wa hadithi katika elimu. Si hao kina Nasai kina nani kina nani, wote wanasema huyu ni thikatun maamun, anaaminika, anakubalika na hakuna mushkil. Abdul Azim, maana kina Ibn Munziri wako wengi hawa, lakini wote wengi wao wamekubalika, akiwepo huyu. Na baadhi ya wanachuoni wanasema katika wale watu wenye majina yanayofanana kina Ibn Munziri, Ibn Munziri, Ibn Munziri, huyu ndo anayekubalika zaidi na ndio kama mkubwa wao vile. Amesema kwenye kitabu chake kwamba Khidhiri alayhi salam yupo na alihudhuria mazishi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mapokezi mengi. Lakini pia hata wakati Mtume anaoshwa, kwenye taarifa zilizokuwa sahihi, Sayyidina Ali ibn Abi Talib na wale waliokuwa wakimuosha, Ibilisi wanasema alitumia hila, akasimama hapo katikati ya anga akasema, la taghsilu Muhammada fa innahu tahirun. Ibilisi laanatullahi alaihi, mtihani aliokuwa akawatia maswahaba siku ile, alidai kwamba wasimuoshe Mtume Muhammad kwa vile ni mtu tahara, wamzike hivyo hivyo. Lakini muda tu alipomaliza kusema hivyo, akasikia sauti sema, bali ghsiluhu faqad ghusilat al-anbiya'u qabla. Sawa? Muosheni. Sauti ya pili sema, hapana, muosheni, kwa hakika mitume wote kabla yake walioshwa. Kwa hiyo yeye naye atafuata mtindo huo huo, muosheni kama walivyooshwa mitume kabla yake. Sayyidina Ali ibn Abi Talib akasema, atadiruna, mnajua mani hadhani, watu wawili hawa ni nani? Wakamwambia la. Akasema, amma al-awwal fa innahu shaytani laanatullahi alayhi. Wa mwanzo yule alituambia tusimuoshe mtume kwamba mtume ni tahara, yule ni Ibilisi laanatullahi alayhi. Wa amma thani fa huwa al-Khidr alayhi salam, wa pili ni Khidr alayhi salam. Kwa hiyo hizi dalili zimeonyesha kwamba bwana yuko na bila shaka ana patrol huku na kule kwa kadri Mungu alivyompangia kutoa masomo ya dharura kwa mapenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndani yake kuna mawalii, marohani, ni mwalimu wa masomo mengi sana watu wa cha Mungu na watu wema. Basi yuko ndio hivyo. Sasa hoja ya kwamba alikutana na shekhe wetu, naam, kakutana na shekhe wetu alhamdulillah, kwa sababu shekhe wetu ni wali. Wali bila shaka ndani yake, labda kwa mtu asomjua au labda asokuwa na akili ambaye hakubaliki vitu Mungu anavyowapa watu, ila anakubaliki tu anavyopewa yeye. Ama kwa mtu ambaye anakubaliki vitu Mungu anavyowapa watu, na labda alikaa na Sheikh Muhammad Nasr na amemuona, ana alamatu wilaya zote zote kabisa bila wasiwasi wote.
Kwa hiyo maadamu ni walii, huyu ni mwalimu wa mawalii kwenye masomo ya dharura katika daraja zao na hali zao na mapito yao. Shekhe naye ni walii wa Mwenyezi Mungu, basi itakuwa bila shaka amempitia huyu bwana, na kwa taarifa ambazo alituambia mwenyewe, lakini pia na mpaka wamama wetu hawa, ilikuwa mtu akiwauliza wanamwambia kwamba mgeni wa aina hiyo alipata kutokea kwa shekhe, na alhamdulillah shekhe aliakhirisha kazi zake kusudi akae na mgeni wake na amhudumie, maanake alikuja kwa sura ya mtu anayeumwa. Shekhe anasema alikuwa anakwenda kazini, akamkuta mzee njiani, pembeni ya njia kalala. Shekhe akasimamisha gari, akamuuliza babu vipi? Akamwambia hali yangu nzito. Angalia viumbe wangu. Hakumwambia naumwa, akamwambia hali yangu nzito sana. Naye alivyomuona akaona huyu anaumwa, ndio maana ya hali nzito. Kwa hiyo akamwambia inshallah nikupeleke hospitali mzee wangu, acha nikuchukue nikuweke kwenye gari nikupeleke hospitali. Akamwambia hapana, nipeleke nyumbani kwako. Hadithi ilianzia hivyo. Shekhe akaona subhanallah, huyu babu hali yake ni nzito, anaumwa, lakini sasa nataka kumpeleka hospitali, dai nimpeleke kwangu, lakini mtu mzima pia ni kibabu, kakikuta kimevaa kanzu yake tu ya kinyonge nyonge na kibarakashe chake mwembamba, afya yake imechoka, cheupe hivi. Shekhe akamchukua akamuingiza kwenye gari akampeleka nyumbani kama alivyotaka. Kwa hiyo kule chumbani kwake shekhe alikuwa kikaa ndiko alikokwenda kumpeleka mgeni, kwa sababu kwa kadiri alivyomuona hali yake ni nzito, na alipokuja kugundua kwamba mgonjwa wenyewe kinachomsumbua ni anahara. Yaani baina ya shekhe kumuogesha, kumbadilisha nguo, shekhe alichukua nguo zake zote, makanzu, misuli, kofia, singilendi, anambadilisha mgeni. Lakini akimuosha hii akimaliza, shekhe kachukua jukumu yeye mwenyewe. Aliona kwamba hii kazi akiwapa kina mama wanaweza kuingia mtihani wakamkera mgeni bure. Alibeba mwenyewe hii kazi na aniomba ruksa kabisa kazini kwamba jamani nina mgonjwa. Kwa hiyo akahangaika na mgonjwa wake, lakini mzee mtihani aliokuwa nao ni unambadilisha nguo hii, unafua hii, ukirudi unakuta hii ameharishia. Shekhe akafanya hiyo kazi ya huku anafua, huku anambadilisha, huku anamuogesha kwa siku tatu. Shekhe hakuona dhiki yoyote, na kakaa kashikamana na mgonjwa wake, anahangaika kwa hali na mali, alete supu, alete uji, alete nini, alete nini. Naona hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbovu, na shekhe naye hali yake ya kuchachamaa imezidi, kwamba mgonjwa wangu nitamhudumia. Naona mpaka Mungu atakapotufikishia inshallah, ikiwa ni kwa kifo, ikiwa kwa uzima, siwezi kumwacha. Basi siku ya tatu shekhe keshamuogesha, ameshamnywesha uji. Sasa ameenda amefua zile nguo, amempa zingine kamvisha. Sasa kaenda nje kule kumwaga maji, naona kwenye karo kule. Wakati anarudi yeye mwenyewe naye alikuwa sasa, kwa sababu ya kumhangaikia mgonjwa, yeye mwenyewe pia anakuwa sio msafi mara nyingi. Kwa alipomaliza kumhudumia mgonjwa wake akaosha nguo, halafu yeye mwenyewe akaenda akaoga sasa na kubadilisha nguo. Alipokuja kumkuta akakuta yule mgonjwa hayupo pale chumbani, lakini alomkuta ni mzee mmoja wa Kiarabu amepiga majoho ya gharama kubwa, kiremba kizito, Mwarabu asilia kabisa, sura nzuri kupita kiasi na afya ilokaa vizuri, kakaa pale ndani. Shekhe akamuuliza yule bwana, salamu alaykum mzee. Alaykum salam. Je, umekuja sasa hivi? Akamwambia naam, mimi ndo ninaingia sasa. Akamwambia haya, umenikutia mzee wangu hapa, alikuwa kalala hapa. Akamwambia sikumkuta. Shekhe akaona labda huyu mgeni alipokuja hapa baada ya kumuona mgonjwa wangu na zile hali zake, huyu anaweza kuwa kamnyanyapaa yule mgonjwa, na kwa sababu hiyo labda mgonjwa akaona dhiki, akaona afadhali aondoke. Basi alimwambia yule bwana, bwana wangu, na majoho yako hayo na miremba yako hiyo, lakini kama itatokea mgonjwa wangu kaondoka hapa kwa sababu labda umemnyanyapaa au labda umemwangalia vibaya au ukafanya kitu cha kuhisi kwamba unakerwa na uwepo wake, ikawa sasa kakasirika kaondoka, rafiki yangu haitokunusuru mijoho yako hiyo, wala hatuwezi kuwa rafiki kwa muonekano wako. Nitakuwasha makofi sasa hivi hapa na uondoke, kwa sababu ujaji wako umewakera wagonjwa wangu. Basi yule bwana alicheka, akamwambia unacheka sio? Yaani nakuuliza kuhusu mgonjwa wangu unasema hukumkuta alafu unacheka. Yule bwana akamwambia kaa chini Muhammad, mimi muda sina sasa hivi. Mimi ndo mgonjwa wako siku zote hizi. Na nimekuja kukupa taarifa tu kwamba mtihani wako umepita. Watu ambao tunawakabidhi jukumu la kusimamia ulimwengu kidini, kiimani na kiroho wanatakiwa kuwa jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo nilikuja kuangalia, je, umefika hali ya kwamba tunaweza kukupa jukumu la kuisimamia dunia nzima, imani za watu na malezi yao kiroho tukukabidhi wewe?
Sasa nimesema umefika hiyo hatua na rasmi nimekuja kukuvisha hiyo taji ya kwamba wewe utakuwa ndo rai la alam, mchungaji wa ulimwengu kiroho, na watoto wote wa Kiislamu waliokuwa Waislamu kweli chini yako ndo wanalelewa dunia nzima. Sikwambia habari ya hapa Zanzibar la wapi. Sasa nimekuja, hayo ndio nilokuja kukupa taarifa na kwamba umefaulu mtihani wangu vizuri. Nimekuvisha nishani ya ushujaa kwamba umepasi. Je, kama kuna jingine sasa niambie, maana nataka nikuombee Mungu niondoke. Haya ndio nilokuletea mimi na ninakutangazia rasmi kwamba wewe ndiwe, na ili jukumu tumekupa sasa. Utatulelea watu wetu roho zao, uwalete kwa Mwenyezi Mungu inshallah wakiwa salama. Wewe ndo kamanda na kiongozi wao. Nimekukubali kwamba hiyo kazi unaiweza. Haya, una jingine? Niambie utakacho. Leo hii nafasi yako ya kuongea, mimi nisikilize na nifanye. Hizi siku zote zilizopita zilikuwa nafasi yangu kuongea, wewe usikilize na ufanye. Leo nafasi yako wewe kuongea, nisikilize na nifanye. Shekhe ndo akajidhubika, ndo asili ya ile kasida. Ya habibi ya habibi bali ya ibna Malkani kun mai fil qadiri turuki saidil mukhtari. Anamwambia na mimi nataka vile ulivyokuwa na mabwana wote waliopita katika tarika al-Qadiria, ukawa mwalimu wao, uko jirani nao, unawasuhubu, unafuatilia, unawachunga, unawalinda, unawasimamia. Nataka na hivyo na mimi hivyo ulivyowasimamia. Sasa ile shekhe alifanya upungufu pale makusudi, kwa sababu watoto hawataki kujua kila kitu. Ile unakuta ameandika Balia, maana yake yule bwana alikuwa kiitwa Baliano ibn Malkani. Al-Khidri jina lake hasa ni Baliano ibn Malkani. Mtoto wake mkubwa anaitwa Abbas, ndio maana wanamuita watu Abul Abbas, Baba Abbas, lakini jina lake mwenyewe ni Baliano ibn Malkani. Sasa shekhe akafanya Balia, hajaweka yote ile, maana anajua mridi ukorofi wao watakuja kufanya hilo jina tasbihi tena waanze vituko vyao, ndo akaficha. Unaona eh? Sasa asili ya ile kasida ni shekhe analia mbele ya Al-Khidri alayhi salamu, kumlilia kwamba na mimi unilee mzee ulivyowalea. Ndio maana unakuta mle kama allamta habibi sultana al-awliyai wal kutubu rabbani ma ulana Abdul Qadir. Nataka unifundishe na mimi kama ulivyomfundisha bwana mkubwa sultani wa mawali Sheikh Abdul Qadir Jilani, wa maladhu Uwesu Ahmad Mubayyinul Qadiri na Sheikh Uwesu ibn Muhammadi, mbainishaji wa watu kuhusu tarika ya Qadiri. Nataka na mimi unilee vile. Yule analia vile, bwana mkubwa anamwambia naam aswabta ya waladi, usiogope, nayafanyia kazi hayo na inshallah yatatimu na umepata ulichotaka. Nimeshasema wewe ni kijana wetu sasa, utakayefanya kazi ya kutulelea watu wetu. Sasa zana zozote utakazotaka kwa ajili ya kazi yako ninazo hapa, nitakupa fatiha ya kufungukiwa na kila kitu ili uweze kuifanya kazi yako vizuri. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Basi bwana yule kafanya fatiha zake, kapiga na dua zake, na shekhe huku analia, huku ajidhubika, huku anaimba mpaka alipomaliza. Basi kamshika akampiga mgongoni mara tatu, akamwambia haya baba, inshallah mimi nakwenda, nimekukabidhi jukumu hilo na sisi tutasimama pamoja nawe, tutakufuatilia hatua kwa hatua. Na ndio maana unaona mikiki mikiki yote Sheikh Muhammad alopambana nayo katika kuieneza tarika hapa, kila waliojitahidi kufanya walichofanya walishindwa wao. Manake yule bwana ni analindwa kama alivyoahidiwa kule. Mnakumbuka nyewe watu mzidi mikiki mikiki alofanyiwa na BAKWATA wakati ule. Na BAKWATA wakati ule ikijinasibu kwamba ni mtoto wa serikali. Kwa sababu hiyo ukichokozana na BAKWATA wakati ule unachokozana na serikali. Serikali ilimtia misukosuko mikubwa Sheikh Muhammad Nasr kwa kushawishiwa na BAKWATA, lakini mwisho ilikuwa nini? Si mmeona eh? Mwisho alitokea kuwa mshindi wa jumla katika kila pambano. Ni kwa sababu analindwa yule bwana. Analindwa, ni mtoto wa watu. Watu wenyewe ndo hawa. Kwa hiyo kweli bwana huyo yupo na habari zake kuhusu uwepo wake ziko wazi katika vitabu vyote vinavyofuatilia matukio pamoja na hadithi za bwana Mtume kama hivyo. Sawa, nilivyokusomea habari ya Ibn Mundhir na taarifa zake. Inshallah baadaye nikipata utulivu nitaangalia hicho kitabu nikupigeni ukurasa ili muyaone haya kwamba inajulikana kwamba bwana anajulikana katika historia kwamba ni mtu yupo na uhai wake Mungu kaufanya mrefu mashallah. Kihistoria yake ni ndefu. Kama mkiitaka basi tutulie, nitakuja kupata nafasi niizungumze hata saa nzima ili mupate kumjua vizuri na sababu zake za kuwa vile alivyokuwa ni nini kielimu. Basi bila shaka hali ndio hiyo, na huyo bwana alhamdulillah yuko na shekhe wetu katika watu waliopata baraka ya kukaa naye. Huyo bwana kaja kakaa naye siku tatu pale akimtia mitihani yake, mwisho wa siku mwanaume kashinda. Na bwana katoa nani alama za juu sana.
Mnaita ile 100 kwa 100. Alishinda shekhe wetu mtihani huo na akaongezwa makamu na kupewa jukumu la kusimamia ulimwengu wote wa kiroho kwa ajili ya Waislamu na watu wa tarika. Hapana shaka hilo jambo ni kweli na halina wasiwasi wowote. Naam, salamu alaikum.